Na mtazamaji, tumerejea hapa na sasa ni wasaa wa Kigoda. Kwenye Kigoda huwa tunakuwa na mgeni na tunazungumza masuala mbalimbali ambayo yanagusa jamii kwa ujumla wake. Leo kwenye Kigoda chetu tumebahatika kuwa na mgeni, na huyu si mwingine ni mwenyekiti wa mtaa wa Karume hapa Dodoma katika kata ya Mnadani pale, na huyu ni Bwana Matwiga Kiatya ambaye tuko naye hapa. Yeye ana mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye mtaa wake, lakini kubwa ambalo ukitaja tu mtaa wa Karume unafahamika kwa swala zima la usafi.
Ndio.
Unakumbuka ile kampeni ya usafi wa mazingira ambao ilianzishwa na hayati Daktari John Pombe Magufuli ya kufanya usafi kila Jumamosi, na ikafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ikifika Jumamosi maeneo yote ni watu wanafanya usafi. Kwenye mitaa mingine watu walikuwa wanafanya usafi tu kwenye nyumba zao na wanaongeza kama mita 5 hivi mbele kutoka kwenye nyumba yake, lakini kwenye mitaa mingine walikuwa wanatangaza kabisa kwamba Jumamosi hii usafi utafanyika eneo labda la soko, eneo la makaburini, wanatangaza maeneo ambayo watu wote wanakusanyika kule, wanafanya usafi.
Ndio. Sehemu fulani.
Lakini ulishuhudia pia biashara mbalimbali zilikuwa hazifunguliwi mpaka saa 3 asubuhi, ambao muda tunaamini kwamba watu watakuwa tayari wameshafanya usafi, wanaweza kuendelea na shughuli zao. Leo tutazungumza mengi yanayofanyika pale katika mtaa wa Karume, lakini na mengineyo mengi, na mwenyekiti wake ambaye amepata vyeti vingi tu vya pongezi, tutakuja kuvifahamu hapa.
Ndio.
Habari za asubuhi,
Salama kabisa.
heshima yako, karibu sana.
Marahaba. Asante sana shukuru.
Karibu sana.
Ni muda kidogo hatujazungumza, mnaendeleaje huko Karume?
Ya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea vizuri kabisa bila matatizo. Ya.
Hebu tunazungumza kwa sababu kubwa ambayo tunalizungumza hapa ni swala zima la usafi.
Ndio.
Tupe picha tu kidogo sasa hivi kwenye mtaa wa Karume, mnafanya nini kwenye swala zima la usafi hasa hii siku ya Jumamosi?
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa nishukuru Dodoma FM, crew wote wa Dodoma FM kwa kazi moja ambayo nzuri sana wanaifanya kwa ajili ya kupasha wananchi habari mbalimbali ambazo za maendeleo na kijamii na masuala mengine ambayo yanafanya kabisa kabisa Dodoma ionekane kweli Dodoma ni Dodoma ya usafi. Ndugu mtangazaji, mtaa wa Dodoma katika mtaa wa Karume, kata ya Mnadani, katika jiji la Dodoma. Ndugu mtangazaji, mwanzoni wakati kampeni hii imeanza na marehemu John Pombe Magufuli, tulikuwa tunafanya usafi, wengi walikuwa hajaelewa nini maana ya usafi. Lakini kila kunapokuwa kunakwenda, kila tunapokuwa tunakwenda, watu wanazidi kuwa na uelewa. Lakini hii inatokana na uongozi wa kuweza kuhakikisha kwamba unahamasisha na kueleza wananchi nini maana ya usafi. Kwa sababu hata kwenye nyumba yako unapokuwa mama yuko ndani, kwa kweli nyumba hata ikiwa chafu, mgeni anaweza akaja akakuta nyumba chafu, inakuwa sio vizuri. Lakini mtaa wa Karume, sisi kama viongozi ambao tuko kwenye grassroots, ambao ni viongozi tuliochaguliwa na wananchi, kwa mtaa wa Karume niseme kwamba sasa hivi watu wameelewa vizuri sana, kwa sababu kila Jumamosi kama walivyosema kwamba siku zingine walikuwa tu wanafanya usafi kwenye majumba yao mita 3, 4, 5, basi wanaona. Lakini sasa hivi kila watu wameshaelewa nini maana ya usafi katika mtaa wa Karume. Mtaa wa Karume siku za Jumamosi unaweza kukuta kwamba tunaweza tukaamua, tukakamati, tukakaa au na uongozi tukasema hapana, leo tuna advance kufanya usafi sehemu fulani, na kweli watu wanajitokeza kwa wingi sana na wamekuwa waelewa. Mimi nisifu sana watu wa mtaa wa Karume, na sio mtaa wa Karume peke yake, pamoja na mitaa mingine katika kata ya Mnadani. Lakini mtaa wa Karume ni mtaa ambao naweza nikasema kwamba kwa kweli unajitoa sana kuhusu masuala ya usafi. Ukienda sasa hivi mtaa wa Karume, tena sio kule ambako barabara ya lami kule ambako wakuu wanapita na nini, ingia hata ndani ya mitaa utakuta kila nyumba ni safi. Asubuhi hata napokuwa naondoka ninakwenda kazini, kila ninapopita nasema ngoja nipite angalau niangalie kuna nini huko.
Maana yake unapita asubuhi lazima unapata information, jamani habari zenu, wanawasalimia nini na nini, kwa vyote watagundua. Lakini kila mtu unakuta yuko busy kwenye usafi kwanza. Kwanza anafanya usafi, akishamaliza basi ndio kama anapika vitumbua vyake pale, kama anafanya shughuli zake, lakini anahakikisha kwamba usafi unakuwepo. Kwa kweli mtaa wa Karume sasa hivi naweza nikasema kwamba wananchi wa mtaa wa Karume wamekuwa waelewa sana kuhusu masuala ya usafi, na mpaka kwenye mitaro wanafanya usafi vizuri kabisa, wana bila matatizo. Lakini kingine, ndugu mtangazaji, nieleze kwamba sasa hivi tuna wazee wetu wa TASAF nao vile vile wameingia katika miradi ya kufanya usafi katika mitaro. Sasa wakienda, kwa mfano kipindi kilichopita kulikuwa na matatizo kwenye mabarabara, wamefanya, na sasa hivi tuna mradi mwingine ambao vile vile wanafanya usafi kwenye mtaro. Kwa hiyo utakuta ukiingia Karume, kuanzia kwenye mitaro, kwenye nyumba, yani sehemu yote mabarabara ni pasafi. Na hilo ndio limefanya serikali. Kumbe wakati unafanya, unajua ile barabara kuu wanapita viongozi mbalimbali. Wanapita viongozi mbali, makamu wa rais, rais anapita na viongozi mbalimbali. Wanapoona Jumamosi umati mzima wa mtaa wa Karume umejitokeza unafanya usafi. Hiyo ni mojawapo ya CV ambayo unajua kwamba okay, hapa kwanza kuna ushirikiano katika wananchi pamoja na viongozi. Bila cooperation hakuna kitu chochote kitachofanyika, lakini kunapokuwa na ushirikiano na kuhamasisha, na watu wanaelewa nini maana usafi.
Kinaweza kufanyika.
Kwa hiyo ndio maana ilipofikia hatua, siku moja nikapigiwa simu na mheshimiwa diwani, bwana, huku ndiko kwenye kikao, lakini mtaa wako bwana umetunikiwa cheti cha usafi na jiji kutokana na hali halisi ilivyo.
Siri ni nini mpaka unafikia haya yote? Kwa sababu hii kampeni mwanzo ilikuwa inafanyika kwenye maeneo yote, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye baadhi ya mitaa hakuna kinachofanyika.
Siri kubwa sana ni kuweza kwanza mtu mwenyewe kama kiongozi kuweza kujitoa kwamba najitolea kutekeleza majukumu ya serikali kama kiongozi ambaye nilioko kwenye grassroots, na kuweza kuhamasisha wananchi na kuweza wananchi wote, sio kwamba wote labda ni waelewa kwa muda mfupi, lakini wananchi wengine unakuta kwamba labda nani, lakini unahamasisha wananchi. Ukishahamasisha wananchi, wananchi wale wanafanya nini? Wanaelewa kumbe kuna umuhimu mkubwa sana ambao viongozi wetu wanasisitiza usafi. Kwa hiyo lazima kwanza, siri ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kuhusu usafi, lazima ujitoe na uelimishe wananchi, na wananchi watakuelewa. Wakisha kuelewa, basi moja kwa moja hapo kutakuwa hakuna tatizo lolote. Hiyo ndio siri ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wote mnafanya kazi kwa ushirikiano, kwa upendo, kwa moyo mzuri. Na nikueleze ndugu mtangazaji na crew wote wa Dodoma FM, mimi sio kwamba labda ninasema vipi, lakini ukigusa Karume, ukigusa Matwiga, I say, yani mtu atakwambia hapana, pale ndipo penyewe. Wananiita Magufuli namba 2. Unaona? Wananiita Magufuli namba 2. Maana hata usiku masuala ya ulinzi sijui ya nini, wewe nipigie simu saa 8 saa ngapi unasikia nimefika. Mtu mmoja, mfano mdogo tu, mtu mmoja alikuja hivi karibuni tu, binti moja amepigwa na nini, wakaja wako nyumbani kwangu akanipigia simu, nikamwambia teremkeni kwa Mamedi saa 8:10 mimi natekeleza majukumu ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo usiku.
Usiku.
Kwa maana moja au nyingine. Kwa hiyo wananchi wamekuwa sasa waelewa hasa kuhusu usafi, hasa kuhusu usafi. Kwa kweli ni wasifu sana wananchi wa mtaa wa Karume kwa ushirikiano ambao wanaonyesha, na mimi nasisitiza kwamba tuendelee kuchapa kazi, tusirudi nyuma.
Hiki ndio cheti ambacho umetunukiwa na halmashauri ya jiji na kusomea mtazamaji kilivyoandikwa, cheti cha pongezi. Cheti hiki kimetolewa kwa mtaa wa Karume, kata ya Mnadani, kwa kutambua jitihada za viongozi katika usafi na utunzaji wa mazingira kwa kushirikisha viongozi na wananchi katika utekelezaji wa usafi wa Jumamosi. Pendezesha Dodoma ni makao makuu ya nchi. Chini hapa kuna sahihi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, lakini kuna mstahiki meya wa jiji la Dodoma. Kinaonekana namna hii. Bwana Matwiga, hiki cheti kina maana gani kwako?
Ndugu mtangazaji, hichi cheti kina maana kubwa sana, kina maana kubwa sana. Unajua viongozi wa ngazi za juu kukaa wakaona kwamba sasa hapa panastahili huyu apoya mtaa huu upewe cheti hichi kama pongezi. Mimi kwangu kweli Kina maana kubwa sana, ni ishara kwamba ninayokuwa ninayofanya siku ya Jumamosi na siku zozote zile, kwamba serikali imeona kwamba kweli ninastahili. Kwanza ni cheti cha kuweza kupongeza na mtaa wa Karume kwa wananchi wote wa mtaa wa Karume, kuanzia viongozi wote, kuanzia mwenyekiti, wajumbe wa serikali za mtaa, pamoja na mabalozi na wananchi wote kwa jumla. Kwa hiyo ni sifa moja ambayo ni nzuri sana, ambayo inanipa nguvu niweze kuendelea kusonga mbele zaidi kuhakikisha kwamba mtaa unakuwa msafi zaidi. Manake wangapi ambao hawakupewa cheti kama hicho?
Yeah.
Wengi hawakupewa, lakini kwa nini tumepewa Karume?
Baada ya kupigiwa simu sasa kwamba njoo chukua cheti chako, uliwapelekea wananchi na kuwasomea kile ambacho mmetunukiwa?
Ya, ndugu mtangazaji, baada ya kuwa mheshimiwa diwani amenipigia simu, kwanza alinipigia mtendaji, then akanipigia simu kwamba bwana, mtaa wa Karume pongezi sana, umepata cheti. Na nikasema hamna tatizo. Basi cheti kile nikaenda nikakichukua. Baada ya kumaliza kuichukua, majuzi hapa tulikuwa na kikao cha mtaa, nikawaeleza jamani, hapa tumepata cheti cha usafi na nini. Na kwa sababu bado wakati ule tumefanya kikao ilikuwa ni asubuhi, na hivi punde tena sio muda mrefu tutafanya kikao tena cha wananchi wote. Vile vile naendelea kuwaeleza kwamba jamani, tumepata cheti kwa ajili ya usafi kwa wale ambao walikuwa hawapo, lakini tayari message sendi kwa wale wote waliokuwa pale, si chini ya watu 60 na zaidi wapo pale, wamepata taarifa hizo na wameendelea kusambaza information kwamba bwana, kweli tujifichie kwamba, yani tujifichie kwamba Dodoma hii katika mtaa wa Karume kwa kweli tumebahatika kupata cheti.
Wamepata taarifa.
Kwa hiyo hatutarudi nyuma. Na hivi sasa hata leo wakati naondoka kuja huku, ndugu mtangazaji, ungekuwa jirani pale, ungeona mtu wanaambizana kwamba hapana, wenyewe ambie bwana, hapana, hebu lima hizo nyasi, palilia hizo nyasi vizuri, palilia hizo nyasi vizuri, alafu ndio uendelee na shughuli zako. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ambayo naona tayari wananchi wa mtaa wa Karume tayari wana uelewa mkubwa sana sasa kuhusu masuala ya usafi.
Unapopata cheti kama hiki cha kitu chochote kile, iwe kwenye usafi au kwenye jambo jingine, mimi binafsi huwa naichukulia kama umepewa mtihani mwingine wa kuendelea kuona kwamba sasa hiki cheti wakati mwingine hakiendi sehemu nyingine, uendelee kulinda ile thamani ya hii tunu ambayo umeipata. Mmejipangaje sasa? Mna mikakati gani kuhakikisha kwamba hii heshima inaendelea kudumu?
Ndugu mtangazaji, tumejipanga, mimi kiongozi nimejipanga kwamba tuhakikishe kwamba cheti hiki tulichokipata ni cheti ambacho cha sifa kubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba kila Jumamosi, kila siku tunahakikisha kwamba kusije kukawa na tatizo lolote lile ambalo linahusiana tena na uchafu katika mtaa, ili tuendelee kudumisha usafi katika mtaa wetu. Na hapa hiyo ni changamoto kubwa. Ukishapata cheti sasa ni ishara kwamba sasa wewe unaonekana kwamba unachapa kazi. Kwa hiyo usirudi nyuma, endelea kuchapa kazi, unaweza ukapata cheti kingine tena zaidi ya hicho. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchapa kazi, tuhakikishe kwamba Dodoma hii, tuhakikishe kwamba mtaa wetu wa Karume unakuwa ni mmoja wa mitaa ya mfano katika jiji hili letu la Dodoma.
Sawa sawa. Hii ni upande wa usafi, lakini kuna cheti kingine hapa. Leo ni vyeti tu humu ndani. Leo tuna vyeti tu humu ndani, vyeti ni vingi. Hiki cheti kingine ni kimetolewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ni cheti cha kutambua mchango wa Mzee Wakima Matwiga Kiatya kutokana na mchango wa kuboresha ustawi wa jamii, na ikaandikwa hapa, wazee wanastahili heshima na umakini wetu. Hii ilikuwa ni kauli mbiu ya siku ya wazee mwaka huu.
Ndio.
Cheti hiki kimetolewa na Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, mbunge, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Juni 15 mwaka huu 2023. Hii ilikuwa ni siku ya wazee.
Kwa mara nyingine tena.
Tunarudi kwenye kwa mara nyingine tena huku kwenye usafi, lakini sasa hivi ni cheti ambacho kinatambua mchango wa ustawi wa jamii. Kwenye hili Matwiga, unafanya nini?
Ndugu mtangazaji, niseme kwamba mimi kwanza nimefarijika sana.
Hapa nimeona nayatenda katika mtaa wa Karume au katika wazee, katika makundi maalum hayo kama ilivyoelekeza, ni kwamba serikali inaona ninafanya kazi. Unajua unapofanya kitu huwezi ukajijua kwamba unaonekana.
Ndio.
Lakini ipo siku utaonekana kwamba kumbe yale ulikuwa unafanya hata kama ni madogo, kumbe yalikuwa na maana kubwa sana katika taifa. Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa nimekaa tarehe 14. Tarehe 14 nilipigiwa simu na mtu ambaye nisiyemjua. Lakini nikajaribu kumuuliza wewe ni nani? Akamwambia wewe bwana ni mzee ambaye kwa kweli umeshiriki sana, umejaribu kwamba kuhakikisha kwamba makundi maalum, akina mama, akina bibi, wazee, walemavu, maalbino, unakuwa karibu, unakuwa unawalinda, unawachekesha, yani unawapenda. Unahakikisha kwamba hawawezi wakapata matatizo yote yale, na jamii nzima kwa ujumla unaamua matatizo mengi, unafanya. Basi ni vizuri, unajua kesho ni siku ya wazee. Ni siku ya wazee duniani. Kwa hiyo ni vizuri ufike pale Ihumwa. Mimi nikamuuliza wewe nani? Akakata simu. Sikuweza kuelewa kwamba huyu nani? Unajua saa hizi nchi bwana kuna watu wengine matapeli. Nikasema hapana, ngoja niende, kwa sababu ngoja niendelee kufanya investigation.
Matapeli ndio.
Nikaendelea kufanya uchunguzi. Lakini akarudia tena jioni around kwenye saa 11 hivi. Unakumbuka niliongea na wewe asubuhi? Nikamwambia ndio. Wewe ni nani? Sasa akachange sauti, sauti ile ikabadilika, sio kama ile niliongea mara ya kwanza. Nikasema mbona mara ya kwanza ilikuwa sauti hii, sasa hivi imekuwa sauti hii? Hapana, hebu ngoja niendelee kufanya uchunguzi. Basi akasema unaweza ukawahi kwenye saa moja wewe umefika pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, pale utakuta kuna gari special kwa wazee. Kwa kweli mimi nikasema ngoja vitu kama hivi, ngoja niende.
Niende.
Basi nikavaa suti yangu vizuri, nikaondoka kwenda kwenye eneo la tukio. Nilipofika pale nikakuta kuna wazee wawili. Sikutaka kuwauliza, walikuwa nje wamekaa. Nikaona ngoja niendelee kufanya uchunguzi. Basi kidogo akaongezeka mzee wa tatu, mzee wa nne na mama mmoja naye akaja. Basi nikawasogea, nikawasalimia. Baada ya kusalimia nikauliza, jamani, ndio mnakwenda kule Ihumwa kwa ajili ya nani? Akamwambia ndio wazee, tena amekuja hapa nani kijana mmoja ametuambia gari letu ile pale, kosta yetu ile pale. Tayari nikawa nimeshapata picha sasa.
Wewe uhakika.
Okay, sasa kumbe ni uhakika. Basi na mimi nikajisogeza pale bila wao kujua. Basi watu wakaongezeka, wakaongezeka, tukapanda kosta. Panda kosta nikasikia wanasema kwamba Mkonze pale kuna wazee wengine ambao bado hawajachukuliwa. Maana hii sherehe bwana, hii siku ya leo ni siku ya wazee duniani. Basi tukaenda Mkonze kwetu tukachukua, tukaenda mpaka Ihumwa pale shuleni, tukakuta maandalizi yamefanyika vizuri sana. Nikasema okay, kumbe ni sahihi. Lakini kitendo kile cha kuondoka na gari pale nikajua kwamba kweli ni sahihi, kwa sababu na idadi ya wazee niliyoona. Basi tukaenda Ihumwa pale tukakuta umeandaliwa vizuri sana, tukakaa kwenye viti. Basi kumbe wameshapanga utaratibu mzuri, wizara imepanga utaratibu mzuri, wakachaguliwa watu pale, wakawa wanatoa mada namna gani wazee wanaumizwa, wanauawa, vikongwe, sijui wakishaona namna hii basi idadi ilikuwa imepungua, lakini sasa hivi unakuta akina bibi wanabakwa, wanauawa kwamba hawa ni sijui ni wachawi na nini, naona bwana, na kusisitiza mambo mengi sana. Basi kila watu wakawa wanatoa mada namna gani ya kuweza kuishi na watoto wetu hawa, ndoa za kuvunjika, sijui zafanya nini, mambo mengi sana sababisha hata watoto wanaingia kwenye makundi ya uvutaji, vibanda umiza, mtu anakwenda anasema nakwenda kuangalia TV mtoto, bila wewe mzazi kuweza kufanya nini, kuprove kwamba kweli huyu anakwenda kuangalia TV hii, kwa nini anaenda kuangalia TV kwenye vibanda umiza? Then kumbe kwenye vibanda umiza baadaye unafanya mambo mengine ambayo wanaangalia nani ya ukatili, saa ingine unaangalia masuala ya ngono, unakuta maadili inashuka kwa vijana wetu.
Ya ukatili.
Basi sera zile zikawa zimeelezwa kwa watu waliokuwa wamepangwa. Kidogo kafika waziri, katibu mkuu kafika na nini kafika. Basi tena ilikuwa siku ya budget, lakini wakasema bana, kutokana na hali halisi ilivyo, mkuu wa mkoa alikuwa awe hapa kwenye ratiba pale, ilikuwa awe mkuu wa mkoa pamoja na mheshimiwa naibu waziri ambaye ni mbunge wetu wa Dodoma mjini Mavunde, alikuwa awepo pale. Basi waziri kaja pale, basi sera zile zikaenda kueleza wale, mada zile zikaenda kuelezwa kwa wale ambao walikuwa wamepangwa. Lakini baada ya kumaliza waziri akaeleza na yeye kwake hayo hayo ambayo alikuwa anaelezwa katika sera, na yeye akasummarize. Baada ya kumaliza kusummarize, basi akasema bana, lakini nimepewa majina kutoka mkoani. Kumbe jana yake vikao vilifanyika, mimi sijui. Na kama waziri amesema ametoa mkoani, ina maana kwamba vikao vilifanyika.
Mm.
Lakini kwa taarifa ambazo nilipata kwa baada ya kuwa imefanyika na mkuu wa mkoa akiwepo, vikao vimefanyika kule mkoani, basi wakasema hapana, waziri, kwa sababu leo ni siku ya wazee, lazima wapatikane wazee ambao wako makini, wazee ambao wanashughulika na makundi maalum, walemavu, wakina mama, wazee na jamii yote kwa ujumla, ili waweze kutunikiwa cheti, waweze kutunikiwa vyeti hivyo na waziri mwenyewe husika.
Mm.
Basi akawa ameeleza waziri. Mimi nimekaa ninaangalia, sijui lolote lile.
Mm.
Nimekaa, nilikuwa siti ya mbele, nimekaa pale na wazee wengine na nini. Basi akasoma mama mmoja jina. Basi akaenda, watu tukashangilia pale, tukapiga makofi. Jina la pili, ndugu mtangazaji, nashtukia naitwa Wikama Matwiga Kiatia. Nilisimama, na kwa sababu sasa tayari nikaanza kupata hisia, kumbe ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa ananisisitiza kwamba nisikose.
Mm. Nilipigiwa simu. Mm.
Basi na mimi nikanyanyuka pale. Sasa kumbe unapofanya kitu usifikiri ufahamiki. Huku nyuma kwenye hema tulikuwa tumekaa watu wengi sana pale. Watu wakaanza kushangilia. Nikasema hivi kumbe watu wananifahamu, Wahumu wananifahamu, watu kutoka wizara wananifahamu. Nikaenda pale kwa mheshimiwa Waziri Gwajima. Basi nikapata cheti kile, nikarudi nikakionyesha kwenye nani, nikakionyesha kwenye hema lile, watu wakashangilia, picha zikapigwa. Kwa kweli nilifarajika sana.
Mm.
Tulipata watu wanne. Lakini tujiulize, mimi mwenyewe najiuliza, kwa nini nimekuwa mmoja wapo katika watu wanne kuwakilisha Tanzania?
Okay.
Maana ndio mara ya kwanza, waziri alitueleza ndio mara ya kwanza hili
Mm.
Havijatoka tu.
analiongelea Dodoma, hajawahi kutoa vyeti vya namna hii.
Kwa wazee.
Kwa nini? Kwa nini nimekuwa mmoja wapo wa watu wanne?
Na mimi nilitaka nikuulize hilo swali, unadhani kuna kitu gani kikubwa ambacho umekifanya?
Nikaja mimi kwa kuona kwangu na kwa kufikiria kwangu, kwa yale ambayo yanayofanya mimi katika mtaa wa Karume, na sio kwa mtaa wa Karume peke yake, hata sehemu yote ninapokuwa naweza nikafika nikamkuta labda kuna mama na shida, anafanya nini, nikamshauri, nikafanya nini, bwana mimi sina nauli, ninampa hela, bwana natoa hela yangu mfukoni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika mtaa wa Karume utakuta kwamba kuna watu makundi maalum ambao ni walemavu wa macho, ambao ni walemavu wa ngozi, walibona. Kwa mwingine tulikuwa tunakaa naye pale jirani, masaa yote nikitoka kwenda kazini lazima nimsalimie. Ananiuliza nifanyeje, naambia fanya hivi, fanya hivi, kama nataka mikopo basi fanya hivi. Ninakuwa niko karibu na makundi hayo. Lakini jamii yote ambayo inakuwa na matatizo mbalimbali, ninakuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba jamii hii inatatuliwa matatizo yao. Sawa? Inatatuliwa matatizo yao. Lakini nakumbuka kuna siku za nyuma hapo walikuja kina mama. Fikiria mtu anakuja kutoka Kikuyu huko, anakuja kupata angalau hata msaada wote, kupata msaada wote ule na sehemu zingine mbalimbali. Naona wakati kwa mwenyekiti wa wenyeviti wote. Sasa ninajaribu kukaa nao, ninaongea nao, ninajua nini nitakufanya, then ninafuatilia na natoa fedha, ninawapandisha kwenye bodaboda, wanarudi kwenye majumba yao, nyumbani kwao.
Mm.
Kwa hiyo ninakuwa niko karibu na wananchi wa makundi yote. Nadhani hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kimefanya nikapata sifa mojawapo kuwa mojawapo kuweza kupata cheti hicho.
Okay.
Lakini niseme kwamba huu sasa ni mwanzo.
Mm.
Huu kama taifa, kama waziri haijawahi tokea mimi waziri kupeana mkono na waziri alafu kunipa cheti cha heshima kubwa namna hii.
Mm.
Sasa ni ishara kwamba niendelee kuchapa kazi, kusaidia jamii na vile vile makundi maalum, niwe pamoja kuweza kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika taifa letu.
Sawa sawa. Katika mambo mengi ambayo yalizungumzwa kwenye hii siku ya wazee, umejaribu kutueleza hapa kwa uchache yale mengi yaliyozungumzwa na wadau, lakini na Mheshimiwa Waziri mwenyewe Dorothy Gwajima daktari. Ni mambo gani ambayo uliyabeba pale muhimu na ukasema haya nikienda mtaani kwangu mimi nikiwa ni mzee, lakini una faida nyingine kwamba ni mwenyekiti wa mtaa, utayafanya kazi na kuyapa kipaumbele?
Ndugu mtangazaji, nilianoti kidogo hapa ambayo haya ni ya msingi sana.
Mhm.
Ni ya msingi sana. Moja ni kwamba hali ya maisha jinsi yalivyo, vijana wetu sasa hivi Wanaishi katika mazingira ambayo saa nyingine maadili imeshuka. Unakuta vijana wanakuwa wanavuta madawa ya kulevya, vijana hawana maadili, wanavaa nguo ambazo sio nzuri. Lakini jingine ambalo nilo noti ni kwamba mara nyingi sana unaweza kukuta kwamba sasa hivi vijana wengi sana wamekwenda shule lakini kazi hawana. Ni kuweza kuhamasisha vijana ili kuweza kujiajiri, kutafuta vikundi, wajiunge na vikundi ili uweze kujikwamua. Wengi unakuta wana sifa mbalimbali, wengine wamesomea kilimo, wengine wamesomea mambo mbalimbali. Kwa hiyo kuhamasisha vijana waweze kujiunga kwenye vikundi ili kuweza kutatua matatizo yao. Lakini jingine ambalo nililolichukua la muhimu sana ni kwamba athari za ndoa. Athari za ndoa kuweza akina baba akina mama kuvunjika ndoa mara kwa mara kunaweza kusababisha hawa vijana wetu wakawa watoto wetu wakawa hawana msimamo, wakawa wameingia kwenye makundi ambayo sio mazuri. Kwa sababu masuala ya ndoa kwa kweli ni masuala nyeti, na haya masuala ya ndoa nimeamua sana katika ofisi yangu na nimejaribu kusuluhisha kesi nyingi sana za ndoa, lakini naposuluhisha kesi zile wananielewa, naporudi basi mimi nafurahi. Kwa mfano nilisuluhisha kesi moja muda sio mrefu, lakini walipokubaliana siku hiyo nimekaa ofisini, wakawa wamepita wamebeba kapu, huyo baba amebeba huku kapu, nikachungulia mwenye kapu, kumbe kuna chakula. Anasema bwana, tunakwenda, tunashukuru, utafikiriwe mganga wa kienyeji bwana, tunashukuru basi tumeshamaliza. Lakini kingine ambacho nitakwenda kwenye kikao kinachokuja ni kueleza wananchi wasiwe na mila potofu ya kuweza kuhakikisha kwamba hata wazee wanapomwona mzee basi mzee ana macho mekundu, basi wanajua kwamba huyu mchawi. Mila potofu. Na ile hata waziri aliongelea kwamba kuna waganga wa kienyeji hawa wanapiga ramli, wamepiga ramli, imetokea tatizo, wanakwenda kupiga ramli. Kile ambacho ni kitu ambacho ni kibaya sana, kinaweza kaleta chochezo kubwa sana ambalo linaweza kusababisha amani na utulivu. Na amesisitiza waziri kwamba kwa kutumia TAMISEMI na vyombo vya ulinzi na usalama na watendaji na wenyeviti wote wa serikali za mitaa na vijiji kuhakikisha kwamba masuala haya ya uganga wa kienyeji siwepo, na kwa yoyote yule ambaye ataonekana kwamba yeye ni mganga wa kienyeji anapiga ramli, hatua zitolewe, taarifa zitolewe na hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu hawa mmoja wapo ndio chanzo kikubwa ambacho kinasababisha mauaji ya makundi ya maalum hao vikongwe, maaribino wanauawa kwa ajili ya kupata utajiri. Kwa hiyo hayo waziri ameyakazia sana, ameyakazia sana. Na kingine ambacho nilichokwenda nacho nilichokichukua siku ile ni kwamba Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima alieleza kwamba wakati mwingine wazazi unakuta masaa 24 mtu yuko kwenye pombe. Eti ukimuuliza anasema bana nimebanwa sana. Hajawahi kukaa na familia yake kuwaeleza jamani tufanyeje, vijana wangu fanyeni hivi, hali halisi ilivyo na nini, lakini hajawahi. Yeye akija amekuja usiku akiwa amelewa, masaa yote yuko kwenye pombe. Hicho ni kitu ambacho vile vile jamii inatakiwa kukieleza. Hayo ndio niliyachukua. Lakini jingine ambalo nililichukua ni kwamba lazima kuwe na ushirikiano kati ya familia, aidha baba na mama. Mkiwa na ushirikiano, familia yenu itakuwa nini? Itakuwa nzuri, na mtakuwa mnawaelimisha vijana wenu, na wao vijana hawatajiingiza kwenye makundi maalum, hajaingiza makundi maalum yale ya kuweza kufanya uhalifu. Lakini kingine ni kwamba hasa masuala hasa vijijini, waziri naye alisisitiza sana vijijini. Vijijini utakuta kwamba kuna sehemu mbalimbali unakuta watu wanaingia kule kule kwenye masuala ambayo ya kuweza kuhakikisha kwamba bwana hawa watu hawa waganga wa jadi hao vijijini huko ndio wamepamba moto. Unakwenda unasikia sehemu mbalimbali katika nchi yetu kwamba bwana hawa waganga wa jadi wanasema bwana fulani, huyu mama yako shangazi yako ndio amekufanyia hivyo. Au ukitaka fedha uwe tajiri, basi nenda niletee kidole cha albino. Sasa akisema niletee kidole cha albino, ina maana kwamba wewe utafanya iwezekanavyo kuweza kumkata kidole, na ili umkate kidole lazima umuue, kwa sababu atakuwa ameshakuona.
Kabisa.
Sawa, kwa hiyo akishamuua anachukua kidole. Kwa hiyo hizo ni mila potofu ambazo hata waziri alizikemea, na sisi viongozi ambao tulioko kwenye Grassroots tunasema kwamba ni kitu ambacho hakitawezekanika. Lazima tuhakikishe Tanzania yetu inakaa kwa amani na upendo katika wananchi wote na makundi yote yaliyo katika nchi yetu.
Aha.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Unaonekana kwamba yale ambayo Mheshimiwa Waziri aliyatoa pale kwenye mtaa wako umetembea mule mule. Ndio maana sana sana kwa wazee na hayo makundi maalum ambao umesema kabla ya kutoka huwa angalau unatembelea, unapita kuongea na baadhi. Je, hivi vitu ni kwamba unakaa unajipangilia kwamba iwe hivi au ni mnakaa na watu wengine au na wenye viti wengine mnapanga kwamba kwenye mitaa yetu bana tufanye hivi na hivi na hivi, au ni kipaji tu kwamba Mungu amekujalia hivyo kwamba niwe hivi?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli hata kwenye vikao vya mtaa huwa tunaongea mitaa yote, huwa tukikutana kwenye mikutano tunakaa tunaongea. Lakini mimi kama mimi naona ni kitu ambacho ni kipaji ambacho kiko kichwani mwangu.
Ndio.
Kwa sababu haitawezekana kabisa. Alafu ujue ndugu watangazaji, mjue profession yangu mimi ni mwanajeshi mstaafu. Ukisema mwanajeshi mstaafu ina maana kwamba umesoma kozi nyingi sana za leadership.
Ndio.
Namna gani uongozi uishi na watu, ni namna gani utekeleze majukumu yako kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unapopata information labda kutoka sehemu mbalimbali kwa viongozi wako, inakuja chini kwenye grassroots, lazima uipokee. Lakini vile vile wakati unaipokea hiyo, wewe kama kiongozi uliosoma uongozi lazima unakuwa unaitekeleza haya. Lakini niseme kwamba kwangu mimi kwa kweli hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya damu.
Kipo ndani na
Karama.
Kiko ndani ya damu. Hicho ni kitu ambacho kiko ndani ya damu na kwa wananchi wote, kwa makundi yote. Lakini kwenye masuala vile vile ya ulinzi na usalama ni kitu ambacho kiko kwenye damu yangu. Mimi ukitaka unipate wewe njoo hata saa 8. Nipigie simu, hutanikuta nyumbani kwangu. Utakuta natekeleza majukumu ya ulinzi na usalama. Kwangu mimi sasa hivi mtaa wa Karume kule sasa hivi mtu anaweza ukasahau bakuli yako hapa, ukasahau sahani yako hapa, lakini ukaikuta.
Ukaikuta.
Ukaikuta. Na kitu ambacho nimefurahisha wananchi wa Karume, na ndio maana wananipenda. Yote haya yanakuja kupata vyeti, kufanya nini, kutokana na upendo wa wananchi wa Karume.
Ndio.
Nikishamshika mtu, nikisha kwenda polisi, ninasimamia polisi wanaandika mashtaka, ninafika mahakamani kutoa ushahidi. Ninaapa mahakamani, mimi Matwiga Kyatya na hapa mbele ya mahakama hii, ushahidi nitakaotoa utakuwa kweli kweli tupu, Mungu nisaidie. Ninatiririka kama kiongozi. Kwa hiyo hata yule mtuhumiwa anashindwa namna gani, hata hakimu anamuuliza, bwana huyu si mwenyekiti wako, umesikia alivyosema, una swala la kujibu? Kimya. Una swala la kujibu? Miezi 6. Anapigwa miezi 6, miezi 3. Sasa kile kitu kinafanya hata wananchi wenyewe wananipenda, wanasema kwamba huyu kweli tuna mwenyekiti.
Ndio.
Tuna mwenyekiti ambaye anasimamia haki na mwenyekiti ambaye haonei mtu. Mimi nasimamia haki kwa mujibu wa sheria. Nikiona hapa umekosea, ninakupa.
Hata kama ni rafiki yako.
Ya, hata kama ni rafiki yangu, nasema bwana hapa bwana, hapo ulikosea. Hapo ulikosea, kwa hiyo jirekebishe. Next time nitakapokuja kukubamba tena kwa mara ya pili, mara ya tatu, ninakupeleka. Lakini niwaeleze ndugu zangu waandishi wa habari, ili kwa kuonyesha kwamba mimi nilianza kwangu. Nilianza kwangu. Kuna kijana wangu mmoja firstborn alikuwa anapenda sana kukacha ng'ombe huko na nini, akaja akakuta kwenye makundi. Nikamwambia okay, 100 imeshaingia, basi miezi 6 jela, sasa hivi ni kiongozi mzuri. Miaka hiyo ilipita. Sasa hivi sasa kama nimeanzia, wanasema kiongozi mzuri anza kwako kwanza.
Unaanzia nyumbani.
Kiongozi mzuri anza kwako kwanza. Kwa hiyo sifa hiyo ndiyo imenipa sifa kubwa sana, na yote haya nimefanya mpaka tunapata vyeti, tunafanya nini, shauri ya sifa hiyo na shauri ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mtaa Karume na sio Karume na sehemu zingine ninawatendea haki. Hata mtu akija anasema nina shida fulani, shauri ninamshauri na kweli anafanikiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa dakika moja zungumza na wazazi ambao wanakusikiliza sasa hivi, kwa sababu baada ya kupewa hiki cheti cha pongezi na kutambua mchango wako kwenye masuala mazima ya ustawi wa jamii, kwa mambo mengi hapo umeandika. Kitu ambacho mimi kimenifurahisha ni kwamba fikiria watu wangapi walikwenda kwenye ule mkutano wa siku ya wazee, lakini yeye alienda na diary yake kabisa na akanoti vitu ambavyo vimezungumzwa vya muhimu na anaenda kuvifanyia kazi.
Na diary, ana notes kila kinachozungumzwa.
Zungumza na jamii sasa hivi wanaokutazama, wazazi, vijana na wazee kwa ujumla.
Ndugu mtangazaji, mimi labda nieleze wazazi wenzangu, wazee wenzangu kwamba kwa kweli sisi wazee lazima kwanza tuwe na Tuwe na msimamo, tupendane, tuwe na msimamo katika sehemu mbalimbali, katika mitaa mbalimbali, ili tuweze kuhakikisha kwamba jamii ambayo tunakaa nayo, jamii ambayo tunaongoza sisi kama viongozi, tuhakikishe kwamba wanatendewa haki. Hasa hata waziri alisema bwana, lazima watendewe haki, kwa sababu sisi ndio ambao tumebeba mzigo kwa hawa ambao waliotuchagua. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kuna kuwepo na amani kwanza, amani na usalama katika makundi mbalimbali, wazee, vijana, kuhakikisha kuwaelimisha na kuhakikisha kwamba unapoona kwamba kuna tatizo haraka sana, kama kiongozi, kama mzee, uweze kufika na kuweza kujua tatizo hili na kuweza kulitatua tatizo hilo. Lakini niseme kwamba kingine ni kwamba sisi kama viongozi au kama wazee tuhakikishe tunapeana taarifa mbalimbali, tunapeana taarifa mbalimbali. Kuna watu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kuna watu wanaweza wakawa wanakuja waganga wa kienyeji hawa wanakuja na nini, tunapeana taarifa, bwana, kuna mganga wa kienyeji yuko hapa, hebu mfanyeni uchunguzi, fanyeni uchunguzi, asije akasababisha watu wakakuta leo umelala usingizi, kesho kwenye mtaa wako unakuta kwamba kuna bibi kauawa, bibi kabakwa. Sawa? Na vijana wetu tujaribu kukaa nao, tukakaa nao vizuri ili tuweze kuwapa malezi mazuri, tuhakikisha kwamba hao vijana wetu ndio taifa tulilonalo na taifa la kesho. Bila kuwajenga katika misingi mizuri, kesho na kesho kutwa utakuta kwamba hao vijana wetu watakuja kuharibika kabisa, watajiingiza kwenye makundi mabaya ya wizi, watajiingiza kwenye makundi mabaya ya uvutaji madawa ya kulevya, na zaidi tutakuja kupata ambayo kizazi ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ni washauri wazazi wenzangu, tuweze kufanya kazi, tuweze kusaidiana, tuweze kuwa walezi, mifano mizuri kwa familia, mfano mzuri kwa wale wote ambao tunaongoza katika mitaa yetu na sehemu mbalimbali.
Asante.